Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tuko na kamshene, tunataka tuongelee Kimani Mbugua. Kimani Mbugua, nani hafahamu Kimani Mbugua? Kimani Mbugua alikuwa mara ya kwanza mtangazaji wa NTV ama mwanaripota katika chaneli ya NTV. Baada ya hapo akajiunga na Citizen TV. Kimani Mbugua amekuwa mtangazaji ambaye alikuwa amebobea sana katika lugha ya Kiingereza, ambaye alikuwa anaweza kuentertain watu katika lugha ya Kiingereza, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Ladies and gentlemen, you're watching Broken News. My name is Kimani Mbugua. As always, I am in Arusha, Tanzania, at the East Africa Community Headquarters, and I'm going to be having a lot of broken news questions for people here.
Lakini watangazaji wengi wanayapitia sana, hatujui ni nini ambacho kinafanyika katika watangazaji wengi ambao walikuwa mafoma, yani presenter katika chaneli kubwa kubwa.
There are delegates, there are diplomats, the young people, like there's a young people conference going on here, and I'm going to be asking them questions about Kenya.
Kimani Mbugua ambaye alikuwa amejihusisha sana sana mambo na mihadarati, na nasikia kwamba Kimani Mbugua pia aliweza kujiunga katika vikundi vya vijana ambao viliweza kuchangia sana katika kuharibika kwa maisha yake.
These people
Kimani Mbugua tulikuwa tukiongea hivi, Kimani Mbugua ana saizi ako katika yani rehabilitation ambapo wanajaribu kumbadilisha maisha yake. Kimani Mbugua alikuwa mtu ambaye amesoma.
Ni aje mraia, naitwa Kimani Mbugua na leo tumeleta Broken News mtaa ya 1960 Kayole ama Oyole.
Watu wengi wakaanza kusema mara Kimani Mbugua mara ni masomo ndio inafanya anakuwa chizi, lakini kufuatilia sana ikawa kwamba aliweza kujiingiza katika vikundi ambavyo si vizuri, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Wacha tuone kama mraia huku inajua capital city ya Kenya inaitwaje, ama tukichange hiyo swali kama bado watajua. Let's get it.
Hii inaashiria kwamba wakati unakuwa na marafiki lazima kuwa mwangalifu, ni marafiki wa aina gani unakaa nao, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Wewe nauza njugu hapa. 25 na 50. Buda, what is the capital city of Nairobi? Yeah? Capital city of Nairobi.
Kimani Mbugua alikuwa kijana ambaye ni Mkikuyu amesoma, lakini tunaona hivi akawa akafika mahali tu akaja akawa mgonjwa, akakuja akakuwa mwenda wazimu, yani alikuwa anapika manduru kila saa, na usisahau kwamba Kimani Mbugua alikuwa tu mtoto, alikuwa the only babake alikuwa tunaye mtoto
Yes, sijui. Capital city of Uganda. Who is the president of Uganda? Sijui. Who is the president of Tanzania? Sijui. What is the capital city of Nairobi? UK, yani United Kayole. What is the capital city of Nairobi?
Capital city ni
mmoja peke yake, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na alikuwa ameinvest pesa mingi sana katika masomo yake.
si ni huku Nairobi tu.
Ni yule mtu aliyekuwa amesoma mpaka amepata shahada ya juu katika utangazaji.
Capital city ya ni Kayole.
What is the capital city of Nairobi?
Kimani Mbugua inasemekana kwamba alikuja akajiingiza kwa magrupu ya wasichana ambao walikuwa wanatumia vitu mbaya, mihadarati na walikuwa wamejiingiza kwa mambo mabaya.
Kayole ndio capital city ya Nairobi. Unajua cities ngapi Kenya?
Are this question that you are asking?
Wakati Kimani Mbugua aliweza kukutana na wao, unapoangalia Kimani Mbugua
How many cities can you name in Kenya?
Cities that I can name in Kenya.
akifanya kazi yake ya kwanza, alikuwa kijana ambaye ni mpole na alikuwa kijana ambaye amesoma, ako na masomo ya juu kabisa.
Okay, we have Mombasa, Kisumu, Kakamega, Nakuru, Nairobi, and then Eldoret.
Lakini wakati Kimani Mbugua ni kijana mdogo sana, ni kijana ambaye ako na 26 25 years.
There are many.
How many cities do you know outside Kenya?
Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wakati mwingine tunafaa tukue waangalifu.
Outside Kenya?
Ile city unataka kwenda outside Kenya ni gani?
Aliweza kukutana na vijana ambao ama wasichana ambao waliweza kumuingiza kwa
US.
Which other one?
mambo ya dunia na maybe hakuwa amezoea.
Well, Lebanon.
Ila inaashiria hata hiyo inaashiria kwamba Kimani Mbugua alikuwa kijana mpole sana.
Who is the president of Uganda?
Kimani Mbugua aliweza kufanya kazi na chaneli kubwa sana NTV before I join Citizen.
Uganda.
Na amekuwa akifanya Citizen kwa muda mrefu sana na amekuwa akifanya kazi vizuri.
Kampala. The president of Uganda is Kampala. Sasa Mogadishu sijui rada.
Aliweza kufurahisha nchi zote, nchi za hapa karibu Tanzania, Uganda.
How many cities in Kenya can you name? Pardon? How many cities in Kenya can you name?
Alikuwa ana entertain katika, yani alikuwa mwanajeshi katika yani utendaji kazi yake.
Manze? Ni ngori. Sasa akikojoa na hawa maaskari. Sasa vijana haraka
Na ukumbuke kwamba Kimani Mbugua aliweza kufanya kazi kwa bidii, lakini baadaye Kimani Mbugua alikuweza tu kuchange.
Nipe nduru, nipe nduru. Achia, Pigia huyu mzee makofi tu.
Hata unapoangalia mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia venye saizi anakaa, ndipo ikafika mahali watu wakaweza video zake zikaweza kutrend katika mitandao za TikTok. Lakini tunashukuru kwa Wasamaria wema, akinanga Mike Sonko, akinanga Oga Obina ambao walijitokeza kumweza kumsaidia, wakampeleka hospitalini, aliweza kutibiwa, baadaye akachukuliwa akapelekwa rehabilitation, ambapo mtu anaenda huko anaweza kubadilishwa.
Wakati tunapoongea hivi, mtazamaji Papa Ronah TV, Kimani Mbugua ameweza kupata nafuu, na hata sasa ukimwangalia mwili yake, ndio huyo picha yake hapo, mtazamaji Papa Ronah TV, ameweza kuincrease mwili na afya yake imeweza kurudi. Lakini mtazamaji Papa Ronah TV, hatujui kama maisha yake itarudi sawa, na hatujui ala tufahamu kama ataweza kurudisha katika chaneli ya Citizen akaweza kuendelea na kazi yake, na iwapo atapelekwa huko tena, hatujui kama atafanya kazi vizuri. Mtazamaji Papa Ronah TV, sijui kwa maoni yako kama wewe unaona kama Kimani Mbugua alikuwa wazimu ama alikuwa ametumia mihadarati, jinsi ilivyosemekana kwamba alikuwa na vikundi vingi sana sana wasichana ndio waliweza kuchangia kuharibika kwa maisha yake Kimani Mbugua. Kimani Mbugua akumbukwe, wakati fulani aliweza kutrend sana katika lugha ya English ama lugha ya Kiingereza, wakati alikuwa anatamka, anatembea yani akichallenge watu katika matamshi. Kimani Mbugua ameweza kufanya kazi nzuri sana, lakini sijui kama mkubwa ama wakubwa wanaosimamia Radio Citizen TV na NTV kama waliweza kumfikia. Maanake tumeona Sonko ndio na Oga Obina ndio wamekuwa wakishughulika sana, na hata the latest video ambayo Kimani Mbugua ameweza kuongea, ameongelea sana sana Mike Sonko na Oga Obina kwa kumshika mkono, na ni furaha sana kwa wazazi wake ama mzazi wake sana sana mwenye naona anamshughulikia babake Kimani Mbugua.
Ladies and gentlemen, you're watching Broken News, and my name is Kimani Mbugua. As always, I am in Arusha, Tanzania, at the East Africa Community Headquarters, and I'm going to be having a lot of broken news questions for people here.
Amemshughulikia sana na ameweza kukimbia kutafuta watu ambao wanamsaidia. Na wakati mwingine wakati ukiwa unafanya kazi mahali na mtu apate shida, tusiwe tunasahau wale watu, maanake Citizen haikuweza kufika, na kama ilifika hatukupata news.
There are delegates, there are diplomats, the young people.
NTV haikuweza kumfikia, kumsaidia, kumpatia support, na kama ilifika hatukuweza kupata news. Lakini watu ambao walijitokeza kumsaidia tunawajua ni wachache tu, kama Mike Sonko, heko kwa Mike Sonko, heko kwa Oga Obina ambao walijitokeza kumsaidia Kimani Mbugua. Maana Kimani Mbugua aliweza kufanya kazi mzuri ambayo iliweza kuonekana. Na wakati mwingine tunapokuwa tukitembea, tusijiweke kwa vitu ambavyo hatuwezi. Kama umelelewa kwa familia ambayo inajiweza, mtazamaji Papa Ronah TV, ina maana kwamba umaintain na uendelee hivyo hivyo, usije ukajiingiza kwa mambo ya dunia ambayo inaweza kutenga na Mungu na ikulete kwa shida. Kimani Mbugua alitanganywa na vijana, kundi ya vijana ambayo ilikuwa inatumia imejiingiza kwa mambo ya dunia. Hapo ndipo life ya Kimani Mbugua ilikuja ikachange kutoka journalist akakuja akakua kwa street, akaanza kukua akifanya vituko ambavyo havingeweza kufurahia. Lakini kulingana na upendo ya watu walikuwa naye, Wakenya wengi wanajitokeza kwa kusaidia sana. Wakenya wanakuwa na huruma, na Wakenya wengi ni wale watu ambao huwa wanajitokeza wakati mtu amepata shida, na especially wanasaidia sana sana mtu akipata shida. Tusiwe hivyo, lakini Kimani Mbugua aliweza kutrend katika mitandaoni za TikTok, na hapo ndipo aliweza kufikiwa na wale wasee akinanga Mike Sonko, akinanga Oga Obina. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni leo tu tumekuwa na history ya Kimani Mbugua, lakini the latest video ambayo tumeona kama amerudi sawa. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV for tuning in. Follow Papa Ronah TV TikTok, Facebook, kila mahali Papa Ronah TV.